Nitakuwa nawashukuru kwa upendo mlionionyesha leo na tangia nimefika, lakini pia nitahakikisha kwamba mkoa wa Kigoma siuangushi. Okay, subirini basi sasa. Atakuja, ngojeni kwanza. Juma Kimwana C. Kigoma. Unajua zamani sisi watu wa kutoka Kigoma walikuwa wanatuonaga ni watu si wa shamba, sio walikuwa wanatuonaga vipi? Lakini sasa hivi wanatukubali sana. Na hata watu wengine ambao hawatoki Kigoma, kila mtu ajifaa kutoka Kigoma. Lakini yote imetokana na namna sisi wenyewe hatukujiweka nyuma, tulihakikisha tunaweka ukigoma wetu mbele, lakini pia kushirikiana na watu tofauti tofauti, si ndio? Kwa hiyo tusikatae tunapotoka, si ndio? Lakini kingine, wana Kigoma, mimi leo nafikisha miaka 10 tangia niingie katika sanaa. Miaka hii 10 imenisapoti sana. Nikasema siwezi kwenda kuisherehekea miaka hii 10 popote, lazima niende nyumbani. Nikasema nitaenda nyumbani nikaimbe, nicheze nao, wafurahi mpaka wachoke, ndio mimi nishuke stejini niondoke. Wakasema Kigoma wamekusubiria kwa hamu sana, wanataka ufike, itabidi uweke kiingilio kikubwa kweli kweli. Nikawaambia sina roho mbaya hiyo. Nikasema nitafika, sitaki shilingi 10 kumtoza mtu. Mimi naenda nyumbani, nataka wanangu wa nyumbani wafurahi. Mnafurahi amfurahi? Nikawaambia kwamba kile kiingilio ambacho pengine wao walitaka kulipa, kwa sababu nilikuwa napigiwa simu na watu wengi ndio nataka tulipe, nikasema msilipe. Iko kiasi, naomba mnisaidie mkakitoe sadaka. Si ndio? Kama ulitaka kulipia 5,000, kama ulitaka kulipia 10,000, nenda sasa hivi kama Muislamu peleka msikitini, kama Mkristo peleka kanisani, peleka sadaka, alafu muombe Mwenyezi Mungu, mwambie nisaidie sadaka yangu hii ikawaponye wote wanaoumwa hospitalini. Hata wale ndugu zetu na familia ambao wametangulia mbele ya haki, basi sadaka hii ikawapunguzie adhabu za kabri, na ikiwezekana waende peponi kabisa kupitia sadaka hii. Huo ndio binadamu, kweli sio kweli? Sio shehe. Tuendelee ama tusiendelee? Lakini nikasema kitu kimoja, siwezi kwenda nyumbani na mimi mtoto wa Kiislamu bila kufanya vitu vya Kiislamu nyumbani. Tukajenga nini? Tukajenga nini? Na sasa hivi tunajenga madrasa sasa tunazimalizia. Hii yote haikuwezekana kwa sababu yangu, ila kwa sababu ya support yenu nyinyi kwenu mimi. Support yenu kwangu mimi. Band, are you ready? Mimi nataka leo niimbe na nyinyi tufurahi kwa pamoja. Si ndio? Juma Lukoda, see you. Naz, are you ready?